Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bwana, mambo yanazidi kuwa mambo, mambo yanazidi kuivana huko, ni hatari bwana. Kuhusiana na maloya wa President Ruto kujiondoa, ukisoma hapa kwa haraka nikikusogezea, inasema President Ruto's lawyers drop out of the Gachagua's impeachment case citing the president cannot be subject to civil proceedings, yani kwamba maloya waliokuwa wanasimama ama mawakili waliokuwa wanasimamia kwa upande wa President Ruto wameweza kujiondoa kwenye kesi hii hapo bana, mambo ni mazito. Issue hiyo ambayo inamuhusu Gachagua, unajua Ruto pia alipeleka na mawakili wake kwa upande wake, kwa nini anamuondoa. Lakini ukiachilia hapo, pia hata serikali ya Marekani imeingilia kati na kuweza kuzungumza kuhusiana na issue ambayo ipo kwa hivi sasa, ambapo inasema the US warns Kenyans democracy is at risk without a properly constituted IEBC or parliamentary action to provide IEBC funding for by election and other activities. Now you understand kwamba serikali ya Marekani imeweza kuonya serikali ya Kenya kwamba inasema kwamba democracy ipo hatarini, kwa inahatarishwa kwa sababu kama ni uchaguzi ambao unaweza kufanyika hautakiwi kutumia bunge kuweza kufanya uchaguzi wowote mdogo kwamba hivi na hivi na hivi. Inatakiwa iundwe tume huru ya uchaguzi IEBC kama iweze kufanya ama kuendesha uchaguzi, na inatakiwa iwe ya huru na haki pia. So anyway, kubwa zaidi ninachokizungumzia hapa ni kuhusiana na hao maloya kuweza kujiondosha kwenye kesi hiyo, kesi kubwa sana. Unajua that kesi ni kitu kubwa sana na ndo kesi inayorindima kwa hivi sasa. Wewe unadhani ni kipi hasa kitaendelea? Maana ni hatari sana watu kuweza kujiondosha kwenye upande wa president, kuweza kumkimbia president, mtu mwenye power zake unamkimbia, unakwenda wapi? Kwa nini? Wewe unadhani sababu zipi hasa kubwa ambazo zimepelekea hao maloya kuweza kujiondosha kwenye kesi hii hapo? Mambo ni mengi, muda ni mchache, tunaendelea kusubiri, tunasubiri kuangalia tu. Sisi kazi yetu ni kuona, sisi ni kuona na kukuletea wewe habari. Kama mwananchi, mwananchi anatakiwa kutazama, kuobserve na kutulia, kusikia kile ambacho kinaendelea, serikali inachokifanya. Sasa kupitia hapa, mimi kwa upande wangu na kuwekea poll hapo chini uweze kuniambia wewe unadhani kutokana na haya ambayo yanaendelea, Gachagua atatoka ama hatatoka? Lakini unadhani atamaliza kweli miaka 3 iliyobaki ama miwili na plus hivi, ataimaliza kweli? Maana tuko mwaka wa 2022 tukienda kumalizia na mwaka wa 2023 unakuja 24 then 25, miaka 3 tuseme tu kamili ambayo Gachagua amebakiza. Je, unaona kweli ataimalizia ama atatoka before? Unadhani president atashindwa? Lakini kutokana na katiba kama inavyosema kwamba president alitakiwa kuchukua siku 14 ili kuweza kutoa uchaguzi wake, yani kuweza kumpendekeza mtu fulani kwamba huyu ndiye anayefaa. Watu wengi wanasema kwamba ni kitu ambacho sawa alikosea, lakini anaweza kutoka na kuomba msamaha kwa sababu yeye alitumia within 3 hours akaweza kumpendekeza Kindiki, Profesa Kithure Kindiki aweze kuchukua nafasi ya Gachagua kumpendekeza hapo. Na unajua tu president akishasema watu wote ambao mlipiga kwamba fulani atoke, itabidi mkubali tu kwamba sawa, tumweke huyu. Je, unadhani President Ruto ataweza kutoka kuomba msamaha kwamba kweli alikosea kikatiba, kwamba hakutakiwa kuweza kumchagua Kindiki ama kumpendekeza Kindiki ndani ya masaa 3, angesubiri hata siku 2, siku 3, ama siku hizo 14 within mbele mbele huko ndipo aweze kumchagua. Unadhani kweli itawezekana kuweza kutoka na kusema I'm sorry? Lakini pia hata asiposema I'm sorry, unadhani kweli itashindikana kuweza kumweka Kindiki pale ama itashindikana Gachagua kuondolewa? We drop your comment hapo chini. Mimi sitaki kuongea sana, mimi niseme tu be simple, be social, au sio? Hadi wakati mwingine, wanakwambia linalowezekana leo lifanyike leo. Ndilo President William Ruto alichokifanya. Kinachowezekana leo kisingoje kesho.